Kule jijini Mwanza, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. Emmanuel Nchimbi ameuagiza uongozi wa mkoa wa Geita kutatua changamoto ya matukio ya endesha bodaboda maarufu kama bodaboda, hivyo hivyo waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda mkoani Geita kutekwa na watu wasiojulikana na kunyang'anywa pikipiki zao. Taarifa kamili inafafanua zaidi.
Maagizo hayo ameyatoa wakati akizungumza na wananchi katika uwanja wa shule ya msingi Uwanja uliopo kata ya Nyankumbu, halmashauri ya mji wa Geita, ambapo amesema wamepokea jumla ya kero 48 ikiwemo kero ya matukio ya kutekwa kwa waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda.
Rafiki zangu wa bodaboda wamesema wana changamoto mbili. Moja, wamesema kumekuwepo na matukio ya kutekwa kwa bodaboda na pikipiki zao. Lakini la pili, wamesema wana changamoto ya kukamilishwa kwa ofisi kukamilika kwa ofisi ya bodaboda na machinga. Sijui kama unayajua mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amesema wiki ijayo watafanya kikao cha pamoja na waendesha pikipiki wote ili kutafuta ufumbuzi wa changamoto hiyo.
Nitafanya kikao na bodaboda ili kama yuko mtu ambaye anafanya hujuma za kuteka watu, za kunyang'anya pikipiki, za kupora pikipiki, kiama chake kimefika mwisho. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika mkoa wetu kulikuwa na changamoto za uhalifu katika maeneo ya mifugo. Kulikuwa na wizi mwingi sana wa mifugo. Tumelikomesha hili Mheshimiwa Katibu Mkuu. Na wewe ndio unaisimamia serikali na mimi ni mdogo wako, nataka nikuahidi jambo hili linaenda kufika mwisho na tutaleta taarifa kwamba tumekomesha ubadhirifu, wizi, utekaji si tu wa bodaboda lakini Watanzania wengine wanaofanya kazi katika mkoa wetu.
Nao baadhi ya viongozi wa chama hicho wamewataka vijana kuendelea kufanya kazi kwa bidii na wasikatishwe tamaa na changamoto ndogo zinazojitokeza katika shughuli zao.
Kwamba uzalishaji wa madini umeongezeka, lakini na soko pia limekuwa kubwa. Kweli si kweli? CCM oye! Hayo hayaji kwa kukaa kwenye kiti, yanakuja kwa kufanya kazi.
Vituo vya afya ambavyo vinajengwa, maana yake nini? Tuende tukatibiwe kama tunaumwa, tukiwa wazima, maana yake tukafanye kazi, tuzalishe uchumi wa nchi hii, ili tusidanganye na wanasiasa uchwara.
Kutoka mkoani Geita, mimi ni Edgar Nduru wa EATV.